Jografia ya wilaya ya Lushoto ni ya milima, lakini wakala wa maji vijijini wilaya ya Lushoto wamepasua milima na kuhakikisha wananchi wa kata ya Mbwei wanapata maji safi na salama. Akizungumza wakati wa ziara yake wilayani Lushoto, waziri wa maji Jumaa Aweso amewaagiza wakandarasi kuhakikisha wanatafuta vyanzo vya maji vya uhakika, kwani rais amenunua mitambo, lengo ni kumtua mama ndoo kichwani.
Mheshimiwa Rais amenunua mitambo ya uchimbaji visima. Kwa hiyo wahandisi wetu wa maji, naomba mfanye kila linalowezekana. Kama kuna chanzo ambacho kipo tukikitumia watu watapata maji, fanya hivyo. Ninapozungumzia swala la maji, najua madhira yake. Wakati baba amelala nyumbani, mama anahangaika kwenda kutafuta maji. Wakati mwingine mama unashindwa kuweka hata interface, haikai kwa sababu maji hakuna. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Wizara ya Maji alisema ya kwamba yeye ni mama. Asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona. Wamama wa Mavului, wamama wa Mbwei, wamama wa Lushoto wanateseka juu ya adha ya maji. Mimi waziri wa maji nimekuja hapa, mhandisi wa maji, siwezi nikaja niondoke. Nadhani tunapoenda katika bajeti hii, wilaya hii ya Lushoto kwa maana ya jimbo hili na katika kijiji hichi cha Mavului, na mshirikishe mheshimiwa diwani, muingize kwenye bajeti, tutatoa fedha mjenge mradi, watu wa Mavului wapate maji safi salama.
Zefania Sumai ni mkuu wa wilaya ya Lushoto, akamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa miradi na Wizara ya Maji ilivyotekeleza miradi katika wilaya hiyo.
Naomba niseme tu kwamba tuna kila sababu ya kuishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inafanyika katika nchi yetu pamoja na wilaya ya Lushoto. Tunampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoona jiografia yetu kutoka Lushoto mjini mpaka hapa, hata hali ya hewa inabadilika. Lakini pamoja na ukubwa wa wilaya, pamoja na idadi ya watu wanaozidi 510,000, bado tumefanikiwa kama serikali imefanikiwa chini ya wizara yako kusambaza maji na kutoa maji kwa wananchi kwa asilimia zaidi ya 65. Miongoni mwa mawaziri wanaofanya kazi vizuri, Mheshimiwa Waziri wa Maji, na wewe upo kama sio kinara. Nikupongeze sana kaka. Jamani, mpongezeni sana Mheshimiwa Waziri.
Kwa upande wake, meneja wa RUWASA wilaya ya Lushoto Henry Senziga akaelezea utekelezaji wa mradi wa maji wa Magamba Coast, huku diwani wa kata ya Mbwei akaelezea vijiji vitakavyonufaika na mradi wa maji wa Mbwei.
Vijiji hivyo ni kijiji cha Mbwei na kijiji cha Mhezi. Kijiji ambacho hakinufaiki kwa mradi huu ni kijiji cha Mavului chenye vitongoji 9. Hivyo ambapo tayari RUWASA wilaya wamefika kufanya usanifu wa mradi kwa ajili ya kupeleka huduma hiyo kijiji cha Mavului. Katika kijiji cha Mbwei chenye vitongoji 7 kina vitongoji 3 ndivyo vinavyopata huduma ya maji, na katika kijiji cha Mhezi chenye vitongoji 5 ni vitongoji 2 tu ndivyo vinavyopata huduma ya maji, japo katika vitongoji hivyo vinapata huduma ya maji kwa zamu, yani pamoja na uchache wa vitongoji vinavyopata huduma ya maji, lakini pia kwa wiki vinapata mara moja kwa uchache. Kwa hiyo bado ni kuonyesha ni namna gani bado tuna uhitaji mkubwa wa maji katika kata yetu ya Mbwei.
Ziara ya waziri wa maji inaendelea ndani ya mkoa wa Tanga. Pamela Chaula, Tanga TV.